Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni jukumu letu kuhakikisha kila habari, tukio, lakini pia burudani zaidi vinakufikia popote utakapokuwepo duniani kwa ujumla. Moja kati ya jambo kubwa ambalo natamani leo hii tuliweke sawa hapa ni issue ya Posh Queen, Harmonize pamoja na DJ7. Of course tumeona wote video ambayo ameishare Harmonize. Kiukweli hapa kuna maumivu upande wa pili kwa kweli, kwa sababu ukipita katika ukurasa wa Harmonize ameshare video akiwa kwenye yacht, bonge moja la video. Sasa ndani ya hiyo video bana, inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa kwenye boti fulani hivi ya burudani, alafu yuko na Posh Queen, na namna alivyovaa Posh Queen kidogo ni hatari, na tunafahamu namna umbo la Posh Queen lilivyo, lina ugonjwa ule ambao ni ugonjwa mzito kabisa wa Harmonize, na taratibu anaonekana akivuta siga, lakini mkono umepita nyuma ya ehe, sawa sawa, najua unaona vizuri kwenye video hapo namna ilivyo. Sasa kwenye caption alichokuwa amekiandika Harmonize, aliandika maneno mengi kidogo ambayo yametafsiriwa tofauti na watu wengi sana, na nitakuletea majibu ya DJ7 hapo baadaye. Inaonekana ni mtu ambaye amemind kupita kawaida. Amesema today with Tanzanian most talked about 2024 Posh Queen. Forget about that big sound, we are vibing. Can I put her on one of my video or just marry her kama wanavyodhani? Congrats bro Marioo, Away is the number one record in the game 2024. Anachokimaanisha hapa ni kwamba leo nimekuwa na Mtanzania ambaye amezungumzwa zaidi mwaka 2024, Posh Queen. Ukisahau hayo yote, ukisahau mambo ambayo tunayafurahia, nasema ukisahau pia na saundi kubwa ambayo tunaisikia ama tunafurahia hapo, pia naweza nika muweka kwenye moja ya video zangu au nikamuoa kama watu wengi wanavyodhania. Hongera sana Marioo, Away ni namba moja record katika game yetu, kwamba ni namba moja, ni wimbo namba moja. Hii video bwana imesubiri ama imetengeneza mambo makubwa sana kwenye hii. Moja kati ya watu ambao walikuja kucomment ni Mange Kimambi. Anasema hivi, ila ulisubiri hata si, anasema bora ulisubiri hata siku tatu zipite toka ni posti picha zenu ndo ukaposti hii. Angalau pesa yangu niliyolipia picha imerudi na faida nimepata. Ungeposti pale pale ningeumia hadi maini. Asante dogo, nimekupenda kwa kujali milo ya wajomba zako. Huyo ni Mange Kimambi, yeye amemshukuru Harmonize. Nitakuja kwa urefu zaidi na hii story ni kwa nini Mange Kimambi ameandika hivi. Tunafahamu Mange ni mtu ambaye huwa yeye ananunua content, so mtu yoyote akiiposti ama akimharibia huwa anaumia sana na ana mind vibaya mno, huwa hafichi hisia zake, yani anazungumza wazi kabisa kwamba ameumizwa. So hiki alichokifanya Harmonize, yeye anaamini kabisa kwamba amemsaidia. Chino Kid akasema verse kali sana mkubwa jeshi. Gigy Money akasema upande wa mume tunasemaje? Vido Vidox akasema Posh Queen, kumbe bia zinapanda kabisa. Sasa ndio hii, hebu anza kunywa basi Guinness Smooth ni nzuri, haina hangover. Tayari jamaa ameshaweka tangazo lake hapo. Mwingine anasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Konde. Kwanza nimependa mama anakunywa dash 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 na mambo mengine kibao. So ni watu ambao wameamua kufanya biashara. Sasa hiyo ni kwa upande wa Konde mwenyewe muhusika ambaye ndiye anasemwa zaidi katika hii issue. Baadaye Mwijaku akaja akasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, sema huyu mshenzi anapenda maini, akamtag Marioo akasema na wazuu mtuma ex sijui wana hali gani huko pumbavu zao. Anasema kula maisha ulipo nipo, mtoto mtamu sana Posh Queen, akamtagi hivyo. Tunafahamu wale team Harmonize akiwa manager Dingano anasema 7 uko wapi? Mwingine anasema mwingine mbona kama manzi anakunywa dash dash dash. Mwingine anasema pesa inazalilisha sana watoto wa kike. Mwingine anasema mwanamke ndo anywe dash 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 dash. Mwingine akasema na hapo Posh akaze kamba, maana Karen Simba anasubiri kijitu kitupwe au kote apate hela ya kununulia range. Tunafahamu wote hawa Posh Queen ni watu wenye maumbo makubwa, Karen Simba wale wale, so ni watu ambao tunafahamu kabisa. Anasema mimi mzigo huu sipaki kabisa dash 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 dash. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia Harmonize anavifaidi ni watu kama huu. Sasa akasema mwingine akasema moja kati ya vitu ambavyo na vikubali kwa Makonde ni akichagua hanaga kelele sana na akiamua kubeba anabeba moja kwa moja. Pole sana DJ7. So kwa nini nilisema hii anasema kwa nini na nimesema hii inaleta changamoto kidogo, kwa sababu katika posti hizi ni wengi sana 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 wanamtag DJ7 Worldwide ambaye alikuwa ni DJ wa Harmonize, lakini na yeye pia bwana amewajibu. Nitakujia na hiyo majibu yake hapo baadaye, na amejibu kwa hasira kubwa sana na ameweka ngoma ambayo kiukweli ina matusi sana ndani yake. Ni nyimbo ambayo ni ya Tupac, alikuwa ameishare kwenye Insta story yake, na ni nyimbo ambayo kiuhalisia ina matusi ya kutosha. Ni diss track fulani hivi ya Tupac inaitwa Hit Them Up, ambayo hii ni single version ambayo kiuhalisia humo ndani aliwachana marapa wengi sana, na baada ya kuiweka DJ7 ikanifanya nikairudie ili kuelewa zaidi ni kwa nini DJ7 ameamua kuitumia hii, kwa sababu kiukweli inaendana na situation ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiipitia, lakini pia si situation ambayo anaipitia DJ7 peke yake, lakini pia na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Si kitu kidogo na si jambo dogo kabisa kwa mtu, na inavyoonyesha DJ7 alipenda kupitiliza kwa Posh Queen. Sasa hiki kinachoendelea, watu wengi huwa wanamtag katika mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anaweka mabango mengi sana na alikuwa anaandika vitu vingi mno, tofauti na kwa upande wa Makonde ambaye yeye alinyamaza, ni kama alikuwa anasubiri upepo upite, na aliandika kwamba yawezekana anaweza kawa anapenda mizigo sana, lakini hawezi akashare na ndugu kwa sababu DJ7 anamuona ni kama ndugu yake kabisa. Sasa je, hiki kinachoendelea ni bado ni mtu na shemeji yake? Ni tuseme ni ile show business kama kawaida, au tayari ukiona kuku au unasema ukiona manyoya ujue kuku ameliwa. Mimi na wewe sipendi kuthibitisha mambo ambayo yanahusisha mahusiano bila kuwa na uhakika wa moja kwa moja, lakini kama kuna mahusiano yanayoendelea basi ni yale ambayo tunasema Harmonize akiamua kumpeleka mtoto wa kike mjini basi anampeleka moja kwa moja, na hili ni moja kati ya jambo ambalo linaweza kawa ni pigo kubwa sana kwa Seven, kwa sababu DJ7 alionyesha dhahiri wazi kabisa bila kuficha ni kwa kiwango gani ama ni kwa kiasi gani anampenda sana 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 Posh Queen. Je, huenda labda kumweleza? Nadhani umeshuhudia kilicho endelea kwenye hiyo video. Hii ni Hatua TV, sisi ni kukufikishia kile kinachoonekana na si kubuni maneno ambayo hayapo. Achia comment yako hapo, tuambie ni wewe una kipi cha kumwambia Harmonize ama DJ7 mwenyewe au Posh Queen mwenyewe. Hatua TV with you everywhere.